Zamani za kale, Ayala aliyekuwa akikaribia kuzaa alishangaa mvua inaanza kunyesha. Kisha mweko wa umeme ukawasha kichaka moto. Makazi yake yakaanza kuteketea. Ilibidi Ayala ajitoroshe. Kwa kukimbia sana, aliona kiu na akaenda hadi kwenye mto. Japo ulikuwa na mamba wengi, alifikia mto akasikia kitu kama makacha upande wa kushoto. Kuangalia, akaona msasi aliyekuwa amemlenga kutaka kumuua kwa mshale. Aliamua ajitoroshe upande wa kulia. Kugeuka tu hivi, akaona simba tayari kwenye lindo lake akitaka kumrukia. Moyo wake ulikwepa mdundo, kisha ukaanza kudunda kwa kasi, ungalidhani ni wanajeshi walikuwa wanapiga kwato kwa zamu. Mbele ni mamba, nyuma ni moto, kushoto mwindaji, kulia ni simba, aliwaza Ayala. Kivyovyote vile, kifo kimenifikia, haidhuru. Nitaendelea kunywa maji nikate kiu, uzima ni wa Mungu, aliamua Ayala. Aliendelea kwenye mto akanywa maji bila wasiwasi yoyote, liwalo na liwe. Wakati msasi alikuwa amelenga shabaha yake akitaka kuachilia mshale tu, umeme wa kupofusha macho na mngurumo mkali wa radi vikafuatana unyo kwa unyo. Mngurumo huo ulifanya msasi akose shabaha kwa inchi chache. Mshale ukapaa hadi kwenye shingo ya simba, kwenye shingo la simba. Simba alipoona kwamba mwanadamu kamuumiza, alichomoka mbio akimfuata msasi kutaka kumuua. Mwindaji kuona simba naye akasema, mguu niponye. Huku Ayala yuendelea kunywa tu maji, amejituliza, hajui kile ambacho kinaendelea huko nyuma yake. Alipoangalia akaona ya kwamba mbio za simba hazijamfikia wala mwindaji ambaye alikuwa amemlenga mshale wake haujamfikia. Akaangalia ni kitu gani ambacho kimeendelea. Alipoangalia akaona ya kwamba mbio zimeshika kasi, akasema, hey, Mungu ni nani? Nimuite nani Mungu kama si yeye anayesababishia watu wake usalama, hasa wanaomtegemea wakati mambo yamekuwa magumu? Aliruka akachomoka mbio. Nyuma yake ungeona nyasi, matawi, majani, changarawe na vumbi, vyote vikipeperushwa angani, ungalidhani ni mlipuko wa bomu la atomiki. Kama kusalimu amri, mvua ikaanza kunyesha na kuuzima ule moto wa kichaka. Kuona hivyo, Ayala akarudi kwenye msitu, boma lake. Baada ya nusu saa hivi, huyo Ayala ambaye alikuwa mjamzito akajifungua mapacha. Naam. Mulunyala khubola khuri tinge lukano lwange lubwerao. Sasa msikilizaji, na wewe pengine ambao unanifuatilia, leo hii tuko na mambo ambayo yametusonga upande kushoto na kulia. Tuko na mambo magumu ambayo yametukumba. Uko kanisani uko na mambo ambayo yamekukumba. Uko pale bomani kuna mambo ambayo yamekusonga. Uko kwenye safari kuna mambo ambayo yanakusonga. Uko katika boma lako kuna mambo ambayo yamekufinyilia. Uko katika ndoa wala amani haiko. Je, uamuzi huo unaachia nani? Na unapomwachia Mwenyezi Mungu uamuzi, hata useme ya kwamba sasa hii nimeachia Mwenyezi Mungu, Kwa unakuwa na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kusababishia uzima na uhai, ama unamwachia Mwenyezi Mungu na huku wasiwasi moyoni? Kumbuka ayala ni mnyama tu, na unaweza kumuita paa. So wakati ambapo anaona ya kuwa mambo yamekuwa magumu, anasema mimi kivyovyote vile nitakufa. Nikiingia katika maji nitakufa, nitauawa na mamba. Nikisema nifyatukie kushoto, kuna mwanadamu ambaye amekuja kuwinda, na yule ambaye amekuja kuwinda ni mimi, ataniua. Nikienda kulia, kuna simba, bila shaka ataniua. So sina mahali pa kutorokea. Nikisema ya kwamba narudi nyuma, basi katika hicho kichaka kuna moto. So akaamua, akasema, wacha nikufa, at least nitakufa siku moja. So akasema hata nikifa, yule ambaye ni yule kikembe wangu ambaye nimebeba katika mimba, katika tumbo, pia atakufa. Akaamua kunywa maji bila wasiwasi yoyote. Lakini mimi na wewe, huyu alikuwa mnyama, mimi na wewe kwa tunafanya namna gani? Unasema Mungu ndiye tumeachia tu, lakini wasiwasi imekushika. Unasema sasa hii hata ikinipata mimi nimeamua, lakini moyo nao dukuduku. Msikilizaji, unapoachia Mwenyezi Mungu, achia Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walivyoachia Mwenyezi Mungu, Mungu akaweza kuwaokoa. Maana aliambia hata wale watesi wao ya kwamba hata mkiturusha katika moto, tunajua Mwenyezi Mungu atatuokoa. Wao walikuwa na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu atawaokoa katika moto, wala huenda ikawa ya kwamba haukuwa huu moto ambao walikuwa wanaamini, but walikuwa wanajua kwamba watupa katika moto ni Mwenyezi Mungu, lakini hawawezi kuabudu dini baridi. Danieli alipoona ya kwamba mambo yamekuwa magumu, jamaa alikubali akasema, mimi sina wasiwasi. Katika tundu la simba, wewe nitupe huko. Heri niliwe na simba nisije kukubali kuabudu dini yako baridi. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuokoa. Musa alipokuwa akiongoza Waisraeli, aliamini akasema ya kwamba mimi hata ikiwa watu wa Israeli wakinitukana, mambo yakuwe namna gani, wakimbie, waniache mimi, waabudu miungu, waabudu sanamu, mimi Mungu wangu simuachi, bado nimeamini. Msikilizaji, amini Mungu.